So ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna ule cop fulani hivi anajiita Cop Hiram 1, yule mwenye after Murkomen alitoga ile order fulani ya kushoot watu wenye wanakaribia police station, alijitokeza akasema unaona ako popular kwa nadhani ni TikTok nini nini. So alirecord video akisema haiwezekani, wanachochwa, they will not be protected ile time watakuwa wamefanya murder, they will lose their jobs, they cannot kill innocent citizens, we are not enemies. Unaona, so that cop ametoa video ingine akisema kulikuwa na plan ya kumdedisha. Unaona, so alikuwa ameambiwa arudi kazi, then plan ilikuwa akisharudi kazi wamtransfer to another place. Just one cop, si ati kuna transfer za macop wengi, yeye tu mmoja wamtransfer wampeleke area ingine. So hiyo plan ya kumuassassinate ilikuwa during that transfer on the way. Unaona, but sasa luckily kuna mtu wa deep state, mtu mwenye alikuwa anajua hiyo plan mzima akampeleka na rada. Unapata, so the cop anadai ame resign na wanadai arudi job, but yeye hataki since alijua plan yao. Unapata, so hii inaonyesha message to all the cops, government inajiprotect kivyao. Unaona, nyinyi macop mnatumika juu sasa kama juu tu ya kuquestion a CS wana plan kukuexecute. Imagine, je, makosa ingine, na unajua si makosa zote zinakuwaga legit, kuna zingine zenye lazima zimokde. Unaona, so any police officer mwenye atawatch video, jiulize maswali mingi mtu yangu. Unaona, usikubali mtu akwambie shoot to kill, msikubali mtu akwambie shoot mguu. Unaona, hata ukiambiwa hivyo shoot mguu, wewe ukifika pale adrenaline isikudanganye ukashoot mtu mguu. The moment utashoot anybody you will be recorded na some things ziko beyond even the government's protection. Naona if people entered in parliament beyond the government protection, so those people wanaweza amua wenyewe wakukujie penye uko without the government. The people wanaweza tu kuja kwako ama kwa wewe police station wakakutafuta wewe personally, wakadeal na wewe personally. So mi na prefer hizi ma orders za shoot, kill, nini, hizo ma orders mziassume. Unaona, ikuwe tu ni kama siasa. Unaonaga venye politicians ni waongo, wakitoa siasa anasema, "Oh, within 3 years I will have done this, this and this." So assume tu hizo mashoot and kill ni manifesto za madictators. Unaona, adios.